Oi. Shafi. Habari?
Mtumishi za sasa hivi bwana, salama.
Salama ndugu yangu, leti habari.
Ah, bwana mimi nimekuja hapa mtumishi, naona ndio ulikuwa unatoka.
Hata hivyo umeniwahi ndugu yangu eh.
Bwana mtumishi, nimekuja hapa haraka haraka bwana, mimi nataka uniombee. Kuna mtu lakini pia nahisi huwa ni roho inanifuatilia, roho chafu. Kuna mtu kila ninapoenda, kila sehemu anafuatilia maisha yangu mtumishi.
Ndugu yangu.
Mimi nimechoka kufuatiliwa roho yangu, kufuatiliwa maisha yangu. Sasa hiyo nahisi ni roho, nahisi ni pepo hilo.
Shafi, kwanza mimi nipende kukusifu la kwanza hilo kwamba umetambua kwamba kwa Bwana ndo kuna uzima. Kwa Bwana unaweza ukaleta jambo lako likaombewa na ukawa huru. Sijui umenielewa Shafi? Mimi naomba nikuombee wewe na nifunge tatu kavu mpaka siku ya tarehe 8 ndo nile.
Sawa mtumishi, haina shida. Mimi niombee tu mimi.
Huyo kibwengo anaokufuatilia sijui nani amekuja kwa njia moja ataondoka kwa njia saba.
Huyo ni kibwengo anafuatilia maisha yangu. Amina.
Sawa. Ngoja nije na vimaji vya baraka. Nani hebu lete nani lete maji ya baraka hayo. Kuna mwingine naye alikuwa anamwombea, alikuwa na vimaji anaogaoga huko.
Mtumishi.
Naam, lete maji ya baraka hayo.
Ah,
Nani sasa kwa ajili ya mnajuana?
Shafi. Shafi.
Mtumishi, hicho
Ndio.
Shafi.
kibwengo ndio huyu.
Shafi, Shafi.
Huyu ndo anafuatilia maisha yangu, ndio huyu.
Shafi, sikiliza kwanza.
Huyu naye kaja kuombewa.
Sasa mimi nimegundua kweli mtumishi, Bwana anatupenda na Shafi anaipenda show. Yaani mimi najua amekuja hapa kuombea kwa ajili ya show ya tarehe 8 na mimi nilikuja kuombea kwa ajili ya show ya tarehe 8.
Show hiyo ya tarehe 8.
Kwa hiyo kweli Mungu aisee, Shafi kweli unaipenda
Kweli.
Mimi nimekuja kuombea, hii ndio roho chafu inayofuatilia maisha yangu, ndio
show.
Sasa
huyu.
Sasa Shafi,
Shafi, maandiko anasema adui unaomudu, sijui umeelewa, tusimwachie Bwana, tupambane naye. Sawa. Shida ni nini kwanza? Shida ni nini?
tangazo
Hey! Mrambe katangazo kamoja basi tumalize.
safi
Kwa kumbe na wewe mtumishi, ndio maana ulikuwa unasema unafunga mara si manane kavu, kumbe ndo hayo hayo mambo.
tarehe 8.
Sasa tarehe 8 siri nishibe niangalie show ndugu yangu, nitaingia tatu kavu kwenye show, si nitadondoka baba kwa micheko.
Yaani hapa ndio ile unauza maji alafu nisikilizeni,
Sasa nikwambie,
Aya, sasa tuchapie
sisi wahitaji.
tuchape tangazo.
katangazo tukubariki.
Si wahitaji.
Tuchapie katangazo.
Tuchape tangazo, mtumishi atubariki. Shafi, Shafi, unagombana na Bwana.
Shafi, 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 ndugu yangu. Shafi.
Shafi,
Basi ngoja nichape mwenyewe. Lakini mimi sio brand. Basi ubarikiwe.
mtumishi, na wewe unaweza ukachapa.
Ubarikiwe.
Taja tu tarehe 8 mwezi wa 3.
Tarehe 8 mwezi wa 3 nitafunga mpaka saa 3 kabla ya show.
Mimi nikasema, nikajua unasema utakuja kwenye show.
Si sadaka nikikusanya baba.
Oa wewe Maswala.
Niaje?
Ndio ulikuwa unachomoka?
Nilikuwa nataka nitoke niende hivi juu.
Ah, hivyo umekutana na Anko Musa?
Mkumsa.
Anazingua. Anko yule jao. Kuelewa, yule anko tulichozungumza mimi kwamba sasa hivi kwenye ligi ya Bongo kimpira mpira Yanga haiwezekani, lakini yeye anavyoizungumza Yanga azifu anazungumza kama anazungumzia Ndanda, labda anavyozungumza kama anazungumzia Namungo, kwa sababu ukiangalia mfano, angalia back line ya Yanga.
Ngoja kaka. Mimi sawa, mimi nimeshakuelewa. Kama ni Musa nitampanga.
Ngoja nielewa kwa sababu gani?
Nitampanga.
Ngoja nikwambie.
Nitampanga Musa.
Mfano ukiangalia clean sheet anazofanya Djigui Diarra, unamfananisha na kipa gani? Ah, wewe mtafute kipa ambaye unamfananisha na Djigui Diarra.
Ona.
Au muangalie Lomalisa save zake anazozifanya.
Ah, ona. Iko hivi ona. Mimi nitampanga.
Nani?
Nikimuona Musa, Musa nikimuona
Yule anachotakiwa yeye anachotakiwa kukielewa ni kwamba huwezi kufananisha Yanga Afrika na timu za
nitampanga. Basi mimi nimekuelewa kaka. Nimekuelewa.
Mbona kama unakuwa unanituliza sana?
Hamna, yani kwa basi kaka nimekuelewa, nenda utaniua bega.
Ila kitu